Mambo ya kuzingatia baada ya kujifungua kwa upasuaji. Karibu Dostaja Daily Tips. Wasikilizaji wetu wa YouTube channel ya Dostaja Daily Tips, tumewamisi sana. Nilitingwa kidogo hapo katikati, lakini tuko pamoja. Endelea kusubscribe kwa wewe ambaye huja subscribe, lakini endelea kushare video zetu, fanya kulike ili kuweza kutupa motisha ya kuweza kuendelea kurekodi video hizi. Kama zinakusaidia, endelea kututangazia kwamba tuna video nzuri za mafunzo. Karibu sana. Leo tutaangalia mambo ya kuzingatia baada ya kujifungua kwa upasuaji. Kwa mama yoyote mjamzito anayetarajia kujifungua, anachofikiria ni kupakata mtoto wake. Kwa hiyo tutaangalia mambo ya kuzingatia ili kidonda cha operation kiweze kupona vizuri bila kuendelea kupata maumivu au kupata madhara baadaye. Ili mshono wako upone vizuri, tutaongelea mambo machache hapa. Jambo la kwanza ni usafi. Mtu yoyote anajua kwamba ukiwa na kidonda cha aina yoyote, hata kama sio cha operation, lazima ukitreat vizuri kwa usafi ili kisije kikapata bakteria. Kwa hiyo vivyo hivyo kwenye mshono unatakiwa uwe msafi. Unapomaliza pale kufanyia operation na unapotakiwa kuondoka, hakikisha unaomba nesi au daktari wako akushauri namna ya kufanya na kusafisha mshono wako bila kuweka maji maji, kwa sababu maji maji yatasababisha mshono either uoze au usipone vizuri. Kwa hiyo atakuelekeza namna ya kusafisha bila kuweka maji kwenye kidonda. Lakini pamoja na kuwa unakisafisha kidonda chako, lile eneo ambalo umefanyiwa operation lile linatakiwa liwe safi sana. Tumia kitambaa kisafi na ufanye kama jinsi ambavyo umeelekezwa na daktari. Lakini ruhusu hewa kwenye eneo la mshono. So umejigubika minguo mingi na joto, kama uko maeneo ya joto itasababisha mshono wako uchelewe kupona. Kwa hiyo wakati wa usiku vaa nguo inayoachia na ambayo itasaidia hewa kuzunguka, kwa sababu hewa inahamasisha uponaji wa majeraha katika ngozi. Lakini pale ambapo unatakiwa kuhudhuria clinic, hakikisha unaenda. Acha kupuuza kwamba unajiona mzima kwa hiyo huwezi kwenda clinic. No. Nenda hudhuria miadi ya daktari wako. Hakikisha nyuzi zinatolewa kwa wakati ili kuepusha kovu baya kutokea. Tunajua sasa hivi kuna zile operation wanaita cosmetics. Cosmetics ni zile operation ambazo mtoto anaweza katolewa kwa kuchanwa kwa mlalo. Alafu kuna wale ambao wanachanwa hapa katikati ya tumbo kuelekea juu kwenye kitovu. Kwa hiyo ile ya mlalo ndio inakuwa vizuri cosmetics. Mara nyingi ukipona vizuri mshono ule unaonekana kwa mbali. Lakini ukiwa umechanwa hapa kuelekea juu ya kitovu, mara nyingi inaonekana uponaji wake unakuwa kidogo unaweka kovu kubwa. Kwa hiyo ili upone vizuri, hakikisha unatoa nyuzi kwa wakati, fuatisha tarehe ambazo umepangiwa na daktari wako, lakini epuka mazoezi kwa muda. Kwa wale wenzangu ambao wanapenda mazoezi, kuna mazoezi ambayo utapangiwa baada ya kujifungua ili usije ukatonesha mshono, kwa sababu saa nyingine unaweza ukaona umepona juu huku nje ya tumbo lakini ndani hujapona vizuri. Kwa hiyo fuatisha ushauri wa daktari. Mazoezi ya kupita kiasi hayaruhusiwi kwa kipindi hicho cha mwanzoni. Mazoezi ya kutembea ndio ambayo yanashauriwa kwa muda huo ili damu endelee kuzunguka. Ndio maana mtu anapojifungua baada ya masaa machache anaambiwa shuka, tembea ili uweze kupata hewa itoke, uweze kuruhusiwa kula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mazoezi ambayo utapangiwa na daktari. Jitahidi sana kufuata ushauri wa daktari na mazoezi atakayokupangia ndio hayo hayo upate kufanya. Wacha kuinama inama wakati mshono bado mbichi, na hata kama unainama imekubidi kwa step sana taratibu. Usigeuze mwili kwa ghafla, lakini vile vile usinyanyue vitu vizito. Inashauriwa kusubiri daktari akikuruhusu kama ni salama kuanza mazoezi, sikiliza ushauri wa daktari. Kwa wale ambao wanahitaji tumbo lipungue, kwa sababu Asilimia kubwa ya wanawake sasa hivi tuna matumbo makubwa na tunasingizia operation. My dear, operation sio sababu ya kukufanya wewe kuwa na tumbo kubwa. Kwa hiyo, omba ushauri wa daktari. Kuna ambao baada ya wiki 2 au 3 wanaweza kuanza kufunga tumbo lake taratibu. Usilikaze sana, funga taratibu, kidogo kidogo. Kama usikii maumivu, unafunga tumbo lako vizuri, lakini kinachosaidia pia kingine kwenye swala la kula. Angalia unakula nini. Matumbo tumeyabeba, tumeyapakata. Alafu tunasema ni operation, mimi nimezaa kwa operation, kwa hiyo no, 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 no. Wako watu wamejifungua kwa operation na wana matumbo flat vizuri tu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuwa na discipline namna ya kula, lakini pia fuata masharti ambayo utapewa ya namna ya kufunga tumbo lako. Kwa hiyo kufunga tumbo kwa mtu ambaye amejifungua kwa operation unaruhusiwa, ila kwa step. Jisikilizie maumivu unayopata, lakini angalau wiki ya 3 anza kufunga tumbo lako taratibu taratibu. Tusijiachie wa mama tukasingizia oh, mshono mshono, no. Just be smart na utaweza kuwa tu flat na tumbo lako la kawaida. Tuangalie ishara ambazo unaweza ukazipata kwenye mshono wako ambazo hupaswi kuendelea kurelax. Ukiona ishara hizo zifuatazo, just wahi hospitali. Kamuone daktari wako, mweleze ili aweze kukushauri cha kufanya, au kama ni tiba upate mapema ili kuepuka madhara ya baadaye. Ukiona wekundu au kuvimba eneo la mshono au kuzunguka mshono, wasiliana na daktari wako au uwahi hospitali. Ukiona umepata homa kali, ukisikia harufu mbaya kutoka kwenye mshono, kuvuja majimaji kuzunguka mshono, usaha kutungika katika mshono, kidonda kuwa kigumu au kusikia ongezeko la maumivu kuzunguka kidonda, wahi hospitali. Maumivu katika sehemu moja ya mshono. Kumbuka kuwa wiki za awali baada ya upasuaji maumivu ni kawaida, lakini ukiona maumivu yaliyopita kiasi, wahi hospitali. Lakini ukiona mshono unaachia pia, au maumivu wakati wa kukojoa, uchafu wenye harufu mbaya kutoka ukeni, miguu kuvimba au kuuma, zote hizo dalili nilizotaja hapo, jitahidi kuwahi hospitali. Usivumilie maumivu yaliyopita kiasi au homa. Wahi, wasiliana na daktari wako, alafu wahi hospitali ili uweze kupata tiba mapema. Lakini pia ukiona kama unatoka damu sana, kutoka damu inayojaza pedi ndani ya lisali moja, wakati mwingine damu inayotoka inakuwa mapande ya damu au mabonge mabonge, pia hiyo sio dalili nzuri, unatakiwa uwahi hospitali. Karibuni tena Dostaja Daily Tips. Naomba niishie hapo, nitakuja na part 2, lakini jitahidi kufuata hayo ambayo nimeyazungumzia hapo ili uweze kupona vizuri, upone bila shida na urudi kuwa mtu wa kawaida, kwa sababu kuna baadhi ya watu mtu ana mshono 10 years ago mpaka leo, jamani mimi nina mshono, nina mshono. No, hiyo mentality tuitoe kichwani jamani. Mtu aliyejifungua kwa operation anapona, anakuwa mtu wa kawaida kama mtu mwingine yoyote. Lakini kufuata hivyo nilivyosema hapo, kufuata masharti ya kidaktari, hatimaye unapona bila shida. Yaani ni sawa sawa na mtu ambaye alijikwaa akapasuka kidole akashonwa, naye atasingizia mshono wa kidole. Au mtu ambaye aliwahi kujikata na kisu pia sehemu kubwa au panga. Mbona hiyo mishono ya hivyo hatuisingizii jamani? Kwa hiyo make sure unapojifungua kwa operation, fuatisha hayo niliyokuambia, then utapona vizuri na utarudisha tumbo lako litakuwa katika hali ya kawaida. Flat tummy ndio habari ya mjini. Tunasema tuna matumbo mpakato, yani imekuwa kama fashion. Lakini wewe mwenyewe urembo wako ni jinsi utakavyoamua uwe. Karibuni Dostaja Daily Tips, tuendelee kupata tips mbalimbali, lakini share na wengine, usisahau kusubscribe. Karibu tena na tena na tena, nawapenda. Bye.